Ya mwisho ni kwamba ripoti ambayo ilitoka pale Bomas of Kenya, tumesikia Raila Odinga wewe ukisema maneno ya referendum. Sisi kama wananchi wa Mount Kenya, we are not ready to go for any referendum. We want the president to execute his mandate of ensuring this economy is back on track. Tumeona bei ya mafuta imeanza kwenda chini. Tumeona bei ya unga imeanza kwenda chini. Kwa sasa rais anaweka serikali ikuwe imara ili tukifika mwaka ujao mwezi ya 6, wakati kuwa na finance bill ya pili, economy ya Kenya itakuwa imesimama sawa sawa. Hiyo ndio tunataka, hiyo ndio tunafanya na tunahakikisha itafanyika. We will not let the president make wrong decision because of being pushed by Raila Odinga and his team. And not only that, we know clearly, ili nyinyi mtoke kwa maandamano, na ndio maana niliweka ile sheria ya maandamano pale bungeni, na tukifungua mwezi ya pili itaenda second reading, I mean first reading, ili mali ya Wakenya ilindwe, ili tusije tukapata demonstration ambazo siko na vita, siko na furugu, mali ya Wakenya inaharibiwa. That's why we have Demonstration and Assembly Bill 2023 sponsored by yours truly, Mbeere North Member of Parliament. Kwa hivyo wewe Raila, tutaendelea kuweka miswada, kuweka sheria pale bungeni ya kuhakikisha wewe hautawahi leta vita tena katika nchi yetu ya Kenya. Na rais atasimama na serikali yake itasimama ili tukimaliza hii miaka 5, there will be a total transformation of our economy and our nation.